Nawashukuru sana, yaani nawashukuru mno, kwanza kwa ile heshima wanayonipa ya kunikaribisha hapa, maanake bila kukaribisha nisingefika hapa. Kwa hiyo nasema uzinduzi ni mzuri na maandalizi ni mazuri, na napenda kuwashukuru wote walioandaa huu uzinduzi. Mungu awabariki, na ndio maana niko nao na imani naenda kuona kitu kipya kwenye filamu hii. Japo sijaiona, siwezi kusema lolote, sijaiona, lakini naamini ni kitu kipya na ni kizuri. Huwezi kuamini, nilijihisi kama malkia. Manake Duma amenifuata nyumbani, amenialika, amenigharamikia usafiri wa kunileta na kunirudisha nyumbani. Kwa kweli nimejihisi kama Kanumba yuko hai. Mimi Duma namwambia Mungu ambariki, amuongezee pale palipopungukiwa, amuongezee. Kama mama namuombea kwa Mungu ambariki sana sana sana.
Na inasemekana mdogo wake Kanumba anaumwa. Hebu liweke sawa hilo.
Nani?
Mdogo wake yule ambao alikuwa ana Seti.
Hayo mnayasema nyie, mimi sina taarifa.
Ndio tunataka uliweke sawa hapa, kila mtu ajue, sababu watu wengi wanaongea wanasema Seti anaumwa, Seti anaumwa, afu inafanywa siri.
Seti ya umwi ni mzima, lakini inawezekana hapa hajakaribishwa ndio maana hakuja. Mimi ni mama yake Seti. Hizo taarifa mnazozisema mimi sizijui, na leo hii nimeongea naye ni mzima, na jana nilikuwa naye nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivi Seti yupo nyumbani mzima kabisa.
Seti mtu mzima ana miaka 30 na ngapi, siwezi kukaa naye nyumbani. Anajitegemea yuko kwake, lakini tunawasiliana, anakuja kunitembelea na mimi namuona. Kwa hiyo ni uvumi tu.
Na mara ya mwisho wewe kumuona Seti ilikuwa ni lini?
Leo nakwambia asubuhi nimekuwa naye nyumbani.
Sawa, asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.